Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mchezo mgumu, lakini tumepata matokeo ambayo yalituleta hapa Manungu. Tulifahamu mechi itakuwa ni ngumu. Mara nyingi mechi za kwanza unakuta bado watu wana energy, na Mtibwa Sugar ina wachezaji wengi vijana ambao wana nguvu, wanakimbia muda wote, wana press, wanakaba muda wote, ambayo kwa upande wetu ikatupa tabu kidogo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi huu ulikuwa ni muhimu kwa sababu kwanza tunahitaji kuendeleza furaha ya wanasimba ambao tumeianza muda mrefu huko nyuma, lakini na pili ni katika kutengeneza timu ambayo ina mahitaji ya kuwania ubingwa. Ili uwe na mahitaji, ili uweze kuwania ubingwa ambao unaokusudia, lazima uwe na perfect start, kwa maana ya ushindi mzuri. Tumepata magoli 4 hii leo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza wachezaji wetu. Haikuwa ushindi mwepesi, haikuwa mechi nyepesi, mechi ilikuwa ni ngumu. Tumeona Mtibwa Sugar walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini matureness ya wachezaji wetu yamekwenda kutupa matokeo. Yapo makosa mengi ambayo yametokea katika mchezo wa leo ambayo yamezaa magoli mawili kwa upande wa Mtibwa Sugar. Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa mengi yametokana na makosa binafsi ya wachezaji wetu ambao ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Tunaachana nako, mwalimu anakwenda kuangalia zaidi wapi pa kuboresha mechi zinazokuja, tusirudie makosa ya sampuli kama hayo.
Ahmed, ukipita kwa mitandao ya kijamii yapo maoni ya wadau wa michezo kwa namna ambavyo Simba inacheza hairidhishi wakati wa kumiliki mpira na kucheza. Binafsi wewe umeliona hilo?
Yaani kweli ni kweli watu bado hawajaridhika kwa sababu hawajaiona ile Simba yao ambayo wanaitaka, Simba yao ambayo wamezoea ya mpira burudani, mpira mwingi, mpira mnene, magoli ya kutosha pamoja na mpira biriani. Lakini watu lazima watambue ya kwamba hizi ni mechi za kwanza, bado timu inajitafuta, bado timu inajitengeneza, na timu yetu ina maingizo ya wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa na mtiririko mzuri. Ndio maana unaona kile ambacho tunataka kukipata hatukioni tukikipata moja kwa moja. Kwa sasa la umuhimu zaidi ni kuendelea kuitengeneza timu itakayocheza vizuri, lakini kwa sasa muhimu zaidi ni kupata matokeo. Kwa hiyo tunacheza tupate matokeo, huku tunaendelea kubuild timu taratibu taratibu. Kutengeneza timu yenye maelewano kwa 100% sio jambo la siku moja, sio jambo la pre-season, ni jambo la muda mrefu kidogo. Lakini muhimu ni kutengeneza timu ambayo kwanza inaweza kukupa ushindi. Baada ya hapo tuje tutengeneze timu ambayo itakwenda kutupa mpira wa burudani.
Mmecheza ugenini, mechi ijayo mnacheza nyumbani, pengine hii inawapa nguvu gani baada ya kwanza mechi ya kwanza mmeshinda, lakini pia mashabiki ambao pengine walikuwa wanakatishwa tamaa kutokana na kiwango cha ndani, unawaambiaje?
Ya, ligi ni ngumu, haijalishi nyumbani, haijalishi ugenini, ni lazima ucheze vizuri, ni lazima, yani popote utakapoenda kucheza mpinzani wako atakapokuja atakupa challenge. Na uzuri ni kwamba tunakwenda kucheza kwetu, kwa maana Uhuru, uwanja ambao mpira unatembea. Kwa hiyo hata mpinzani wetu anayo faida ya kufaidika na uwanja Uhuru. Muhimu ni sisi kufanya tu homework yetu vizuri, kutengeneza timu imara ambayo itaweza kumzuia mpinzani hata akiwa katika uwanja wetu wa nyumbani.
Ahmed, jana tumeona ukizungumza na wanangao ya jamii mazungumzo marefu. Na leo mmeyafungua pazia la ligi kuu ya NBC. Unatamani kuzungumza na NBC bingwa?
Ya, tumeanza safari yetu ya kuipigania ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kwa ambavyo tumetengeneza timu yetu, maana yake ni kwamba tunaiona safari yetu ikiwa ni nzuri kweli kweli. Jana nilikuwa na mazungumzo na Ngao, sababu tangu amekuja sikupata nafasi.
Zilizopata sisi hatukubaliani nazo bana.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo ni kwamba sisi pale tulikuwa tunampiga zaidi ya 5 yeye.
Kwa hiyo shida ilikuwa wapi sasa? Mmempiga 4 tu.
Tumempiga 4 zinatosha kwa timu kama Mtibwa. Timu naiheshimu, timu kubwa. Naiheshimu kabisa.
Kwa hiyo ina balaa Mtibwa.
Ina balaa Mtibwa. Mwaka huu wajipange, watani wetu wakienda pale, watachezea. Kwa mpira ule ulicheza Mtibwa na sisi leo, watachezea nyingi tu.
Kwa hiyo watani zenu?
Watachezea nyingi pale Mtibwa.
Bwana wewe mzee unawatisha.
Na uhakika watachezea kwa magoli ya kutosha pale. Kwa timu ile. Ile timu Mateo Anthony kweli ana perform miaka yote.
Vipi Mateo Anthony?
Yanga walifanya makosa na kumwacha yule kijana.
Ni mzuri.
Ngemchukua nyinyi sasa.
Yule bwana mdogo kweli pale angekuwa anatufaa kabisa sisi pale. Wameacha Mateo Anton, wamemwacha kijana ambaye anacheza namba 2 huku. Nani huyu?
Juma Shabani.
Sio Juma Shabani huyu wa Mtibwa huyu.
Wa wapi huyu? Wa Yanga?
Huyu alio nani aliyotoka Mustafa yule.
Yasini Mustafa.
Ile beki bana achana nao, ni beki ya kumwaga maji namba 3 ile, sio namba 2.
Ni namba 3.
Ni beki hatari sana ile.
Kwa hiyo leo imewachachafya kweli kweli.
Sana makrosi zake alikuwa amekosa wamaliziaje zile cross wanazokuwa anapiga hivi. Yule bwana mdogo mimi namkubali bana.
Yasini Mustafa.
Yasir Mustafa kabisa.
Vipi sasa ile Simba umeionaje?
Ile Simba yetu kwa sasa ni kweli ni timu ambayo imetulia. Hatuna wasiwasi nao kabisa ile timu.
Mzee, mnawa.
Hatuna wasiwasi na timu yetu kabisa. Safari hii tunachukua. Tumeanza ngao ya jamii, tunachukua sana ubingwa mwaka huu. Ndio tumeanza hivyo.
Kiwango umeridhishwa nacho?
Nimerishwa nacho kabisa kiwango cha mpira kila mchezaji.
Mbona mnapiga, nasikia mnapiga minazi tu.
Hapana, ile minazi hapana. Hapana, sio minazi. Ile minazi wanazungumza.
Bila mtulia hata dakika 3.
Ule mpira tulikuwa tunacheza sisi, huwezi kufananisha na mpira ulikuwa unacheza Mtibwa. Ball position tulikuwa tunaongoza dakika zote 90. Tumeongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeongoza. Sasa tunapiga mpira nani butu butu, hamna. Watu walikuwa wanatembeza mpira, wanapeana mpira pale. Na ndio maana akapatikana ile magoli.
Kwa hiyo huna shaka. Kwa hiyo huna shaka.
Sina shaka na timu yangu. Sina shaka na timu yangu kabisa.
Inacheza vizuri.
Inacheza vizuri.
Bwana.
Muunganiko wa dogo alioingia kipindi cha pili, nadhani umemuona.
Luis Miquissone.
Luis Nixon, pasi aliyotoa aliompa Chama. Na Chama aliomba huyu mtoto aje hapa bana, magoli mbona mengi? Na leo tumeyaona kweli. Magoli ni mengi yaliyoingia. Kabisa tuna uhakika.
Vipi sasa Fabrice Luamba Ngoma?
Ile tena ni mashine ndugu yangu, acha.
Usiniambie.
Ile mashine bwana. Ngoma. Hakuna anayemfikia pale hapa Tanzania sasa hivi. Ile namba ile.
Hata Daktari Khalid Aucho.
Aucho mfikii, Aucho cha mtoto pale.
Usiniambie.
Aucho mfikii yule bwana. Yule bwana ni shida.
Shida.
Hatari. Pale ukizingatia kuna Mzamiru Yassin pale. Amemaliza kila kitu pale.
Che Malone vipi Che Malone?
Che Malone tena ndugu yangu. Ile beki. Ni shida ndugu yangu.
Kachoma leo.
Kachoma lakini ndio hivyo. Leo unajua alipeleka nguvu nyingi sana kwenye ngao ya jamii kule.
Mlipocheza na Yanga.
Alipocheza na Yanga. Alitumia nguvu sana ule bwana. Ndio kicho kuwazuia Yanga.
Kuwazuia Yanga. Ni wagumu kweli Yanga.
Wagumu alitumia nguvu nyingi sana.
Wapinzani wako ni hatari wale.
Wapinzani wangu bana walifanya mimi nionekane kama sijui mpira. Lakini unaambiwa tuliupiga mpira mwingi mpaka unda penati. Tuliwatoa lakini tumechukua.
Sasa Che Malone akicheza hivi mechi zote vipi sasa?
Anabadilika hizi za mechi zote hivyo.
Asipobadilika sasa.
Atabadilika, tuna uhakika atabadilika, atabadilika.
Kwa hiyo Pilalila inabidi abadilike.
Atabadilika. Ule ni uchovu tu.
Che Malone kwa hiyo inabidi abadilike.
Ni mpira, ule ni mpira, ni uchovu ule kweli. Lakini na uhakika kwamba ule atabadilika, ile ni beki bana.
Vipi sasa asipobadilika?
Hawezi kutobadilika ule, na uhakika. Na uhakika kwamba chaguo la kocha yule. Kabisa.
Alisani vipi?
Alisalimu yule bana bado bwana mdogo, lakini anaonekana anachokifanya ni mzuri. Lakini tumepata kocha, tumepata sasa hivi mchezaji huyu ambaye huyo kipa ambaye tulimpata safari hii. Yule kipa bwana achana naye. Nadhani umesikia hata wewe kwamba